Mheshimiwa Rais, hapa ni Nandagala, ndiko ambako mie nimezaliwa. Hawa unaowaona hawa ndio wazee wangu, mama zangu, dada zangu, wadogo zangu ambao unawaona wamejaa hapa. Hapa Mheshimiwa Rais, mimi nimefurahi sana leo kwa wewe kuja hapa, lakini nimefurahi zaidi kwa zoezi hili ambalo umelifanya la kuweka jiwe la msingi wa barabara yetu. Moja kati ya kilio cha Wanaruangwa, Wananandagala, Ng'au, Chimbila wakiwemo. Tulikuwa tunapata vumbi sana tulikuwa na vumbi sana hapa, lakini kwa mapenzi yako uliamua barabara hii ijengwe kwa kiwango cha lami, na ujenzi unaendelea, umefikia asilimia 71, na umesafiri kwa lami mpaka na Mahema. Hapa tena walikufungulia ili upite uje ufike hapa Nandagala. Naona umepita pembeni, lakini yote hayo ni faraja yetu sisi kuona wewe unakuja hapa. Mheshimiwa Rais, mafanikio ya wilaya yetu nimeyaeleza kule Ruangwa. Nataka nikueleze nini kijiji hiki wamenufaika na utawala wako. Mheshimiwa Rais, toka umeingia madarakani, jambo kubwa la kwanza ambalo Wanandagala hawa wangepata nafasi ya kusema hapa ni kitendo chako wewe kuridhia na kunichelewa mimi kufanya kazi na wewe ofisini kwako, niwe msaidizi wako. Kwa kweli mimi kwa mujibu ya wazazi wangu hawa, mama zangu na ndugu zangu, tumefarijika, na kwa niaba yao nataka nikuhakikishie nitakusaidia kazi usiku na mchana, wakati wa jua na mvua, ili nchi hii iweze kupata maendeleo. Wamekuelewa na hakika hawa shukurani yao ni hii ya kuja hapa mbele yao na wanakuona kwa mara ya kwanza toka umeingia madarakani, wamefarijika sana. Hapa wewe umefanya mambo makubwa. Moja, fedha ya barabara hii unaendelea kuitoa, wananchi wamefarijika sana, tumpigie makofi rais wetu. Mbili, hapa tulikuwa na shida ya maji. Mheshimiwa Waziri wa Maji alikuja ulipomtuma na kumpa fedha milioni 500 na kutuanzishia mradi wa awali. Tumechimba visima viwili hapo vinaleta maji. Leo Nandagala shida ya maji imepungua kwa kiasi kikubwa. Lakini Mheshimiwa Rais, mradi uliotuletea wa kutoka Nanganga kwenda Ruangwa, kutoka Nyangao kwenda Ruangwa utapita hapa, na hapa ndio panajengwa tanki kubwa sana litakalopeleka maji kusukuma kupeleka Ruangwa. Mnacho oye! Nandagala oye! Mheshimiwa Rais, wakakombola huyu ananifanya mimi nisiseme hawezi. Mheshimiwa Rais, hapa Nandagala umetuletea fedha nyingi sana. Tuna kata mbili za jirani zinanufaika kwa pamoja na kata ya Mnacho. Umetuletea milioni 700, ukatuletea bilioni 1 na milioni 200 kujenga shule tatu. Moja ya wasichana Lucas Maria High School, na wasichana wenye wale pale Lucas Maria oye! Kwa hiyo wasichana wetu wote wako hapa. Lakini mbili, umetujengea sekondari hapa kijijini milioni 470 za awali, ukaongeza milioni 300 tena zinafanya milioni 800. Shule inaitwa Mary Majaliwa. Wanafunzi wa Mary Majaliwa mpo? Wapo. Kwa hiyo tuna shule hiyo, lakini pia shule ya msingi shule ya sekondari Mnacho. Shule zote hizi zinafanya eneo hili kunufaika na miradi yako. Mheshimiwa Rais, ile VETA imejengwa hapa. Baraza la madiwani liliridhia kuja kujenga VETA hapa, na kwa hiyo inanufaisha. Miradi hii mitatu minne mikubwa inafanya eneo hili nalo kupata huduma kwa ukaribu. Haya yote tunakushukuru Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, wananchi hawa wamefurahishwa na ujio wako, wanakupa zawadi ya mambo unayofanya Kwao wana Ruangwa, lakini pia wana Ndagala na Mnacho na Mahema. Kwanza wanakupa zao la ufuta kilo chache, kilo 25 ambazo zinafaa pia kutafuna wakati fulani na mkate, zinakaangwa afu unawekwa kwenye mkate, basi unapata lishe. Mbili, wanakupa mbuzi wawili majike ili ukitaka kufuga sasa, si tutapeleka mpaka Kizimkazi, hakuna shida. Lakini tatu, wametoa ng'ombe mkubwa mmoja ili tumpeleke Kizimkazi, na sisi tuko tayari kumpeleka Kizimkazi. Kwa hiyo naomba upokee zawadi zetu hizo kwa niaba ya wananchi hawa. Mheshimiwa Rais, tunatambua wewe una ziara ndefu, lakini wananchi hawa wamefarijika kuona na wamefurahi, wanataka wakuhakikishie, na mimi mwakilishi wao nasema sisi hatutakuacha kamwe Mheshimiwa Rais. Tutakuwa na wewe, tutavuka na wewe mwaka 2025 kwa ratiba yako. Naomba sasa nikukaribishe uweze kuwasalimia muda mfupi ili pia uendelee na ratiba yako ndefu ambayo inakufikisha leo Lindi mjini kupitia kituo cha Mtama. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Asante, asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nanda habari jalamba. Habari ja papano. Asanteni sana. Ndugu zangu, tumepita lakini kwanza nimshukuru Waziri Mkuu.